Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo tumekuandalia kisa hiki cha marafiki wawili wa kike ambao walionekana wakipendana sana, lakini mmoja kati yao alikuwa hafurahishwi na mwenzake kuwa na mtoto, kwani yeye Mungu hajamjalia mtoto, akaanza naye visa. Mpenzi mtazamaji, kabla yoyote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuleta istighfari. Pia ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazotoka kupitia hapa Khairo TV. Katika mji mmoja kulikuwa na wanawake wawili ambao walikuwa marafiki. Urafiki wao ulitokana kutokana na kila mmoja kati yao alifiwa na mume wake. Waliishi kwa huzuni na mashaka, lakini waliendelea, wakajua hii ndo kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku si nyingi ukatokea moto katika ule mji, moto mkubwa sana ambao ikapelekea hata zile nyumba ambazo waliachiwa na waume zao zikateketea kwa moto. Wakawa hawana cha kufanya, wapo tu wanatangatanga. Wakashauriana, wakaamua watoke waende mji mwingine wa mbali, wakaanzishe maisha huko, labda huenda ikawa nafuu. Walitembea kwa muda, safari yao ilichukua muda mrefu, na baada ya hapo wakafika katika ule mji ambao walikusudia kwenda kuanzisha maisha. Walipofika wakatafuta sehemu ya kujihifadhi na kuishi. Waliamua waishi tu katika nyumba ambalo ni gofu, halina mbele wala nyuma, lakini unaweza kuishi kwa kuanzia maisha. Waliishi, lakini mmoja kati yao alionekana kuchukizwa na kitendo ambacho mwenzake anacho, yaani mwenzake kuwa na mtoto. Kitendo hiki kilimuumiza sana, kutokana na yeye mume wake alivyofariki, hakumwacha hata na mtoto mmoja. Katika gofu hili walikuwa wanaishi vyumba tofauti ambavyo havina milango. Siku moja yule mama mwenye mtoto amelala. Baada ya kulala usiku, yule rafiki yake ambaye hana mtoto akasimama mlangoni kwa yule mama mwenye mtoto. Aliwaangalia sana. Kumbe alikuwa na fikra yake ya kwenda kumchukua mtoto. Yule dada ambaye ndio anamiliki mtoto, mama ya yule mtoto, ukampitia usingizi mwingi. Yule dada akaamua kwenda kumchukua mtoto. Yule mama mwenye mtoto anaamka asubuhi, anakuta kitandani yuko peke yake, hamna mtoto. Akaanza kumtafuta mtoto wake kushoto na kulia, juu na chini. Akazunguka katika lile jumba lote bovu ambalo jumba lenye kuhamwa, lakini hakuona chochote. Akaenda kwa rafiki yake, akamkuta na mtoto, akamuuliza, mbona umemchukua mtoto wangu? Akasema, huyu ni mtoto wangu. Huyu dada mgumba ambaye hajazaa ndio alijibu kwamba huyo mtoto wangu. Na yule dada ambaye amezaa akasema, hapana, huyu mwanangu, Mabishano yalianza kuendelea kiustaarabu, lakini mwishowe huyu dada ambaye hana mtoto ndio ambaye amechukua mtoto, amemuiba mtoto, akaonekana anapaza sauti sana ili kuonyesha kwamba kama yeye ndo anastahiki, yani kama yeye ndio mama wa mtoto yule. Aisee. Na huyu mama mwenye mtoto halisi na yeye ikabidi akaze sauti katika kubishana ili tu aweze kumrudisha mtoto wake katika himaya yake, na akashajua kwamba rafiki yake ni mtu mbaya na alikuwa anachukia kuwa na mtoto muda mrefu, na leo ndio imedhihiri. Mabishano yalikuwa makali mpaka kiasi ambacho asubuhi ile majirani wakajaa wamewazunguka. Mabishano haya yaliendelea bila hata kuwa na muafaka. Mabishano yalikuwa makali sana. Mmoja ya majirani wakasema, haina haja ya kubishana, twendeni kwa hakimu, kwa kadhi aweze kuhukumu baina yenu. Na kweli wakafikishwa mbele ya hakimu, mbele ya kadhi, na kadhi kueleza mashtaka. Kadhi akataka ushahidi wa kila mmoja kati yao. Tukumbuke hapa mahakamani walipoenda, mtoto alibebwa na yule mama asiyekuwa na mtoto ambaye anadai mtoto wake. Kadhi akaanza kuchukua maelezo kutoka kwao, akasema, wewe ambaye haujabeba mtoto unasema mtoto ni wako, naomba nitajie alama moja tu ambayo anayo ndani ya mwili mtoto wako, niambie. Yule mama bila kusita akataja. Baada ya kutaja, wakatumwa wachunguzi kwenda kuangaliwa yule mtoto, na kweli ana alama ndani ya mwili. Yule mama ambaye hana mtoto, yule mwizi wa mtoto, akasema lazima atakuwa anajua kuhusu alama za mtoto wangu, kwa sababu ninapomwogesha na kumvalisha nguo huwa anakuwa karibu, kwa hiyo huo sio shahidi. Kadhi akapata mtihani mwingine na kushindwa kujua namna gani atalitatua jambo hili. Kadhi akaendelea na kusikiza hoja za upande wote, lakini mwishowe akasema kwamba hii kesi, huyu mwenye mtoto ndio mtoto wake, yaani yule ambaye amebeba mtoto ndio mtoto wake, na wewe usiyebeba mtoto sio mtoto wako. Mara ghafla pale mahakamani akatokea mtu dhaifu sana, anachekacheka, akasema, kadhi, naomba nikusaidie katika hili, kama unataka kujua nani mwenye kustahiki, nani anastahiki kuwa mama wa mtoto, naomba nikusaidie, maana niko muda lakini naona hautendi haki. Kadhi akasema sawa, haina shida, karibu unisaidie. Akasema, kadhi, naomba nipewe mtoto. Sawa, naomba nipewe mtoto nimshike. Watu wakashangaa, huyu mtu yenyewe lafulafu, haeleweki kama chizi, asije akampigiza chini hapa tukapata lawama. Lakini kadhi akasema apewe mtoto. Alivyopewa mtoto akasema, kadhi, naomba panga, nataka nimgawanye vipande viwili mtoto huyu, kwa sababu si kila mtu anadai wake. Kwa hiyo upande mmoja nitampa huyu mama Na upande mwingine nitampa mama mwingine. Yule mzee baada ya kumaliza yale tu kuongea, huyu mama mwenye mtoto halisi alipiga kelele na kulia na kuanguka chini na kujigaragaza. Lakini huyu ambaye anadai mtoto ni wake ametulia tu. Baada ya pale, yule mzee aliyechakaa chakaa ambaye haeleweki, ana maguo maguo machafu, akasema, kadhi au hakimu, kesi nimeimaliza. Akamwambia, umeimalizaje? Akasema, nyinyi hamjaona, ingekuwa huyu ambaye alibeba mtoto na mtoto angekuwa wake, angelia na kujigaragaza chini kama huyu ambaye umeona wewe amejigaragaza au tumeona amejigaragaza chini kwa kuanguka kwa kilio. Kwa maana huyu ana uchungu na huyu mtoto na hajui uchungu wa huyu mtoto, na uchungu wa mwana aujuae mzazi. Watu pale mahakamani wakashangaa kwa hekima ya huyu mzee aliyoitumia. Yule mwanamke ambaye alikuwa anadai mtoto wake alikuwa anaendelea kudai, lakini bila kutumia nguvu kama aliyotumia mwanzo, kwa sababu pale ameumbuka. Yule mtoto akarudishwa kwa mama yake, na yule binti ambaye alikuwa anadai na aliyofanya jaribio la wizi akabaki mikono mitupu, na urafiki wao ukaisha pale. Mpenzi mtazamaji, ikiwa kama umejifunza lolote kupitia kisa hiki kifupi, naomba usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kuleta istighfari. Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazotoka kupitia hapa Khairo TV. Wa ilahuna ara yakfi wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud.